Samia kweli, e kweli,
Kweli kweli Samia,
Samia kweli, kweli,
kweli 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 Samia.
tuna imani na Nchimbi,
Oya oya oya
tuna imani na Nchimbi,
oya oya oya,
na Nchimbi kweli, o kweli,
kweli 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 kabisa,
na Nchimbi kweli, o kweli.
kweli kweli kweli.
Ukisikia injini master wa Msigwa pale Iringa ni huyu hapa. Kwa hiyo leo tunatangaza msiba kule kwa wenzetu. Kwa hiyo Zeche leo ameamua. Mimi alinipigi nilipokuwa tunapokelewa Dar es Salaam akasema naomba unipokee, nikamwambia hapana. Wewe tunaenda kwenye kanda yako. Tukupokee kwenye kanda yako. Tutakupokelea Mbeya. Kwa hiyo Zeche leo itabidi umpe kadi ya Chama cha Mapinduzi. Umeshaangalia. Kwa hiyo kabla hujampa, hebu Zeche wasalimie, sema kwa nini umetoka huko na umekuja Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Nataka kuona mizuka ya chama tawala. Kama unampenda Mama Samia, weka mkono hapa. Hichi kiganja unakiangalia hivi, si ndio? Unajua maana yake nini? Tunafika tano tena za 25. Kule nyuma vipi? Weka mkono hapa. Mama Samia! Mama Samia!
Wewe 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 wewe.
CCM! CCM! Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni mmachinga ambaye nafanya shughuli zangu pale Iringa. Enzi za zamani, enzi za ujinga, sisi wamachinga tulitumika sana na vyama hivi vya upinzani. Tulitumika na vyama vya upinzani kwenye maandamano, tulitumika na vyama vya upinzani kutekeleza majukumu yao ya kisiasa. Na ndio maana unakuta majimbo mengi sana ya upinzani mjini kwenye machinga mengi kwenye mwaka 2010 kushuka huko yalikuwa yanaongozwa na upinzani. Tulikuwa tunaandamana tukidai, tukiaminishwa kwamba Chadema ndio watakuja kuwa wakombozi wetu. Tuliaminishwa kwamba sisi machinga bila Chadema hatuwezi kuishi. Mungu alipokuwa wa ajabu, tulifanya harakati hapa Mbeya tukampitisha Sugu tukiwa machinga. Kule Iringa tukapitisha Msigwa tukiwa machinga, na halmashauri tukampa, na mikoa mingi Mwanza na sehemu zingine nyingi machinga tuliwachagua wapinzani tukiamini ndio wakombozi wetu. Lakini ukweli usiopingika, hakuna walichofanya. Iringa Msigwa kaongoza miaka 10 na halmashauri na madiwani tumemupa, lakini alishindwa kutatua tatizo la machinga. Mbeya hapa kuna rafiki yangu kaka yangu Sugu alikuwepo hapa, mbunge, ameshindwa kutatua tatizo la machinga. Ukienda Mwanza na mikoa mingine yote ambayo sisi machinga tuwapitisha wabunge wa upinzani na kuwapa halmashauri, walishindwa kutatua matatizo ya machinga. Tumewapa madaraka, tumewapa vyeo, badala ya kutatua matatizo yetu wanaendelea kutufundisha tuendelee kuilalamikia serikali. Na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nchi hii watu ambao wanalalamika sana, wanalalamikia taasisi mbalimbali, eti ndio wanaonekana wana akili kuliko watu ambao wanatoa matatizo yao wenyewe. Hatuwezi kuwa na taifa la vijana wa kulalamika, kila kitu kulalamika, kila kitu kulalamika. Mheshimiwa Rais ameruhusu demokrasia, Yes, demokrasia tunasema anajenga uchumi. Ameruhusu demokrasia kwamba hivi vyama pinzani hivi mnasaidia mawazo, vipi hoja, mnataka katiba mpya, njoo. Haya, tuzungumze habari ya katiba mpya. Mnaenda nazungumza kule, wanapiga posho, wanaondoka. Wakirudi huku hawaleti mrejesho.